Omi chamgei tugul omi gaa. Unajua nilikuwa naambia spika, hii area ilikuwa yetu tukaachia kama mama, lakini sisi ni kitu moja. Kwani kwa Kisii niwaulize, ukienda Kipsigis huko Bomet, si unapata clan yenu? Si unapata wale wanaitwa Oren Matobori? Matobori ni nani? Si ni nyinyi? Unapata wengine sijui wanaitwa Mabasi, si Mabasi ni yenu? Sasa ukikuja hapa si ni nyinyi? Mkikuja kule si ni sisi? Si sisi ni jamii moja? Si sisi ni mandugu? Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kwa minajili ya kushikana na nyinyi, tufanyie wamama kazi. Mumetupokea? Huyu Mheshimiwa Jerusha amesema hii yenye mmenipea imekuwa kidogo, nataka kuinuka kidogo. Mtaruhusu yeye ainuke kidogo? Na nyinyi tunawajua, nyinyi tunawajua. Mwaka huu mubadilishe maneno. Nyinyi kuanzia MCA mpaka MP mpaka gavana, ni ngumu sana kwenu kuchagua wamama. Mwaka huu tunaona nyinyi, tunaona nyinyi kwa 18. Mtachagua mama? Mtachagua mama? Mtabadilisha kidogo. Haya, ya tatu, sisi kama wakaaji wa area hii tulichagua serikali ya William Samoei Ruto, kweli ama si kweli? Nyinyi mliweka kura yenu, nyinyi mlipigia kura. Saa hii kuna watu ambao waliongoza mwaka 10, wakaongoza mwaka ingine 10, wanataka kudanganya watu Kenya hii ati waache serikali yenye walichagua, ati serikali ianguke. Mtakubali kuacha serikali yenye mlichagua? Ugali umepika umeweka kwa meza, ati kuna mtu anakuja anakuambia ati achana na hii yenye umeweka kwa meza, enda pika ingine. Wewe utakubali? Kwa hivyo nataka niambie nyinyi watu ya Nyamira na watu ya Kisii kwamba serikali tunayo, lazima tuchunge hiyo serikali. Mwaka wa 27 tuingize serikali imalize mwaka yake 10, serikali ingine ikuje. Kweli ama si kweli? Na sisi tuko ndani, nyinyi mko ndani. Hii ni serikali yenu, hii ni serikali mliichunga na tunataka kuchunga pamoja. Kwa hivyo nataka niambie nyinyi watu ya Nyamira na Kisii, tumekuja kushikana, tuendelee pamoja. Kweli ama si kweli? Hii serikali imetusaidia na bado inaendelea kutusaidia. Mabarabara ndio hizo, maji ndio hizo, stima ndio hizo, manyumba ndio hizo, masoko ndio hizo. Mnataka kazi iendelee ama mnataka kazi isimame? Iendelee isiendelee? Na tulikuwa tumesema lazima tulete watu kutoka chini tupeleke juu. Ndio kwa sababu serikali kama imeleta mabarabara, mastima, manyumba, sisi kama watumishi wenu tumesema lazima tukuje tuwatoe wamama kutoka chini waende wapi? Kutoka chini waende wapi? Leo tukiwachangia, mama mwenye alikuwa anauza mboga ya 2,000 kuanzia leo atauza mboga ya 10,000. Ameinuka ama bado? Mama mwenye alikuwa anatembea hapa kuuza mayai ya 500 leo ataanza kuuza mayai ya 5,000. Ameinuka ama bado? Kwa hivyo mnataka tuendelee namna hiyo ama namna gani? Kwa hivyo sisi tumekuja, tutasaidiana na nyinyi. Ya mwisho, mimi nataka niambie IPOA. Nataka niambie IPOA, kazi mingi imefanyika Kenya hii ni kwa sababu nyinyi mumelala na tunaona mumeamuka. Fanyeni kazi, na tunataka kuambia nyinyi, wakati mnafanya kazi, wachana na vitu mbili: selective justice na community profiling. Nyinyi, you are an independent commission. Msipokee taarifa kutoka sisi wanasiasa ama watu wengine. Ati mnaambiwa kamata huyu, mnakimbia kukamata. Kamata huyu. You are supposed to be an independent commission. Fanyeni kazi kulingana na sheria na muache selective justice. Watu tano ama sita waliuawa Ang'ata Barikoi na maaskari, mpaka wa leo hakuna askari amekamatwa. Mtu mmoja aliuawa Lolgorian na maaskari, mpaka wa leo hawajakamatwa. Nyinyi mumeconcentrate Nairobi. You must not have selective justice. Fanya kazi Kenya nzima, hata Kisii, hata Nyamira. Shida ikitokea, fanya kazi kila mahali. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya.
Elfu